Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, saying no to drugs. Here we are, saying no to LGBTQ. Let come what may, it's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir!
Nyinyi insha Allah ni vijana wa janna. Janna mwajua ni wapi? Insha Allah nyinyi ni vijana wa janna. Mwambie mwenzako wewe ni kijana wa janna. Sababu vijana wa janna wapatikana mahala kama hapa. Yule ambaye kwamba hapatikani mahala kama hapa huwa hataki kwenda janna. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasifu vijana, asema kuna watu siku ya Kiyama, wakati wa shida, wakati wa matatizo, wakati ambapo kwamba hili jua sasa hivi lina maili 93 million miles, maili milioni 93 kutoka hapa kwenda mpaka kwenye jua. Maili ni kubwa kuliko kilomita. Maili 93 million miles kuanzia kwenye ardhi mpaka kwenye jua. Siku ya Kiyama jua litaletwa 1 miles only, 1 kilometer. Jua litaletwa kwenye kichwa, kipeleka mkono hivyo kurubia kushika lile jua, na hivi kila moja lia joto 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 joto, banka ikizimwa hapa hakuketiki. Je, siku ya jua likiletwa karibu? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuna watu aina saba hawatochomwa na jua, hawatochomwa na jua, hawatapelekwa VIP, VIP ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nao ni nani? Mmoja katika watu saba, shabun nashaa fi ibadatillah, barobaro ambaye kwamba tangu akiwa mdogoni ampenda Mwenyezi Mungu, barobaro ambaye kwamba tangu mdogo kama hivi nyinyi ampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, apenda kuja msikitini, apenda kusoma Qur'ani, apenda kuswali, apenda mambo mazuri. Sasa wewe ukimpenda babako, babako yakupenda. Ukimpenda mwalimu wako, mwalimu atakupenda. Ukimpenda Babu Ali, Babu Ali atakupenda. Ukimpenda mtumi, mtumi atakupenda. Je, ukimpenda Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakupenda. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akikupenda siku ya Kiyama atakuweka katika VIP, mahali ambapo kwamba utakuwa kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna jua, watu wanaungua, watu watakuwa na majasho, watu wapata tabu, watu wapata shida, lakini wewe uko kwenye nini? Uko kwenye kivuli. Kwa hivyo ni bishara kubwa, nikasema nyinyi ni katika vijana wa janna. Inshallah taala Mwenyezi Mungu aitimize ndoto kama hii.
Isha. Saa ngapi sasa?
Saa 2 na dakika 10.
Inshallah. Kwa hivyo ikiwa wewe ni kijana wa janna, lazima ujiweke katika watu wa janna.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.